Pili ambayo unapewa level gani? Level gani inakuja? Kutawala mwili. Mtu anayeutawala mwili wake ni mtu ambaye ana nguvu isiyo ya kawaida. Mtu anayefunga tatu kavu akakaa kwenye maombi alafu akakuwekea kwenye uzinzi, na mtu ambaye ameutawala mwili wake na hajawahi kufunga rohoni, huyu ambaye ametawala mwili wake ana mamlaka kuliko anayefunga tatu kavu. Kwa nini? Kwa sababu mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye carrier of anointing, carrier of power. Nguvu ya Mungu inabebwa na sisi kwa sababu ni hekalu. Roho ndiye mtendaji pamoja na sisi. So Roho anakaa wapi? Ndani yangu mimi. So nikiutunza huu mwili ukawa haupiti kwenye pombe, haufanyi uasherati, haufanyi uzinzi, hausemi uongo, hauna chuki, sio mwili wenye ugomvi ndani, manake naandaa room kwa ajili ya Roho Mtakatifu kuingia ndani yangu na kutawala kila kitu kilichoko ndani yangu na kufanya makao hapo. So manake ni kwamba carrier of the anointing inakuwa ndani yangu. Kibeba upako, kibeba nguvu kinakuwa wapi? Ndani yangu. Sijui kama unalipata vizuri. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amejitunza mwili wake, ameutunza mwili wake, ni mtu hatari kuliko mtu ambaye anafunga mara kwa mara, lakini baada ya mifungo anaangukia kwenye nini? Kwenye dhambi. Kwa hiyo mtu ambaye anautunza mwili wake, mtu ambaye anasema mimi kuanzia sasa hivi pombe hapana, sitaki tena. Ndio nilikuwa nakunywa lakini nimeamua sitaki tena. Iwe ni dhambi awe sio dhambi, maadamu nimekusudia kuibeba nguvu ya Mungu, kwangu mimi pombe hapana. Ni kweli sex ni tamu na mimi najua ni nzuri, lakini kwa sababu nimeamua kuibeba nguvu ya Mungu, mimi naamua sex hapana. Nazungumza sex nje ya ndoa, sio kama mkeo haki yake au mume haki yake. Amen. Unaweza ukawa hujaenda milimani mara kwa mara, unaweza ukawa hujaenda kujifunga tatu kavu, lakini kwa sababu unautunza mwili wako, ukiambiwa kuna kimeo mahali, kuna tatizo mahali, usianze kuwaza Mungu wangu we, na siku sijafunga na mimi sijafunga. Jichunguze, mwilini mwangu nikoje? Niko safi? Ndio. Maana yake pipe inayonyunyizia upako iko connected. Nenda kafanya muujiza. Amen. Amen. Kuna miujiza mingine hautafanya mpaka ufunge. Kwa nini? Mtu akifunga sana, mwili unakosa nguvu, roho inakuwa na nguvu. Na ndio maana mara zote Yesu alipofanya miujiza mikubwa ya kushangaza alipotea kwanza. Hata wakati anatembea juu ya maji hakutokea nyumbani, alitokea wapi? Mlimani. So mtu anayetawala mwili wake ni mtu ambaye anamiliki nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida. Hata kama hajawahi kunyanyua kilema, ni kwa sababu ana ufahamu. Kwa sababu hata Petro wakati anamwombea Tabitha hakuwa anajua kwamba siku ile anaenda kuombea kilema maiti. Alikuwa mjini akifanya shughuli zake za injili. Ndio watu wakamjia wakamwambia kuna mtu mmoja amefariki anaitwa Tabitha. Huyu mtu amekuwa msaada kwetu kwa muda mrefu. Tunaomba uende ukamuone. Petro ndo anaenda anamfufua mtu kwa mara ya kwanza. Alikuwa hajui kama ndani yake ana nini? Upako wa kufufua. So na wewe kuna vitu vinaweza vikawa vinakufa kwa sababu hujajua kama nguvu ya kuifanya viishi iko ndani yako. Ni mpaka hapo utakapofanya. Hatua ya ngapi hiyo? Ya pili. Ukishaua mwili, ukishanyenyekea vya kutosha, baada ya kugraduate kwenye level ya kutawala mwili, kwa sababu unatakiwa ugraduate hapo na hapo, uvae joho, ugraduate, kugraduate kwa Kiswahili ufanyaje? Kuhitimu. Ukishahitimu kwenye level ya kutawala mwili, unapewa upako lisilo la kawaida, lakini linakuwa lina password. Ili upe password ya baadhi ya mamlaka, lazima level zingine zije. So upako unaopewa siku ya kuweza kutawala mwili au baada ya kutawala mwili, unapewa upako kubwa lenye uwezo wa kufanya chochote ambacho Yesu anataka amekusudia ufanye hapa duniani. Lakini sio kila button iko tayari kutumika. Zingine zina nini? Zina password. Zina password, zimefungiwa password. Kwa nini zimefungiwa password? Ukipewa mamlaka kwa ghafla yote, hapo ulipo tu umetawala mwili wako mwaka mzima, miaka miwili, alafu kashangaa unaweka mkono juu ya vipofu wanaona, juu ya maiti wanakuwa wazima, wanaishi tena. Nini kinatokea? Kuna hali fulani itakujia kiburi fulani hivyo, ila ile kunyenyekea itaanza kupotea. So nini kinachotokea? Mungu anakuruhusu kwenda kwa yaani utawale kwa hatua, unatawala kwa hatua. Je, Roho wa Mungu ameingia nusu ndani yako? Hapana. Anayefanya hayo yote ni nani? Ni Roho wa Mungu akishirikiana na nani? Na wewe, si ndio? Sasa je, Roho wa Mungu ameingia nusu? No, hajaingia nusu. Je, hamjui kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu nusu kamili, si ndio? So kwa nini sasa utafanya makubwa yote? Mungu anataka uendelee kukua katika viwango vingine vya nini? Vya mamlaka. Okay. Ukitoka hapo unaenda kwenye level nyingine, ushaaminiwa kwenye kutawala mwili. Unaingia kwenye level ya kuamrisha nini? Mimea, viumbe. Nikakueleza kwamba Biblia inatueleza kwenye kitabu cha Warumi 6 pale kwamba viumbe vimekamatwa mateka. Hivi viumbe ambavyo waganga wa kienyeji wanachukua huko, wanaagulia, Vinalalamika vile viumbe, vinasubiria wewe kudhihirishwa kama mtoto wa Mungu. Wewe na mamlaka uje uvikomboe, uvitumie kwenye mambo ya kawaida. Haijakusudiwa mashamba yasizae vya kutosha. Imekusudiwa mashamba yazae mno, lakini kwa sababu shetani ameyacorrupt, ameyachukua mateka, yeye ndo anaamua yatumieje. Wewe ushawahi kujiuliza swali moja, kwa nini maharage uliyopanda wewe yanakuwa na afya dhoofu, alafu majani yaliyojiotea yenyewe yanakuwa na afya nzuri? Najua je kujiuliza hilo swali. Jiulize tu. Nenda shambani sasa hivi, shambani kwako. Mimea uliyopanda, mbegu ulizopanda wewe zina hali mbaya, zimedhoofu. Lakini kuna zile ambazo zimejiotea tu zenyewe, yale majani yaliyojiotea yenyewe, magugu yanakuwaje? Yanastawi. Kwa nini? Shamba moja, mbolea moja, kwa nini nilichopanda mimi kiote? Alafu shamba hilo hilo magugu yaliyojiotea yenyewe yamestawi. Angalia huko nje sasa hivi yamestawi. Ungepanda mahindi yasingekuwa vile. Mungu anajaribu kuonyesha kwamba angalia, kwa sababu mimea yenyewe imekamatwa, iko chini ya utawala mwingine. Hivyo hivyo kwenye biashara unayofanya wewe haistawi, lakini biashara hiyo akifanya mwingine inastawi. Kwa nini? Ndoa yako wewe ina shida, lakini ndoa ya mwenzako haina shida. Na ukiangalia mwenzako anavyoishi na mwenzake, wanaishi vibaya, mbabe, mkorofi, lakini wanaenda vizuri. Wewe mpole, mnasikilizana, mambo hayaendi. Why? Shetani anataka kukufanya uone kama huwezi kupenya, anafunga kila sehemu. Mungu anisaidie huko mbele kufundisha vitu fulani ya ajabu ajabu ambayo atakufanya ufunguke akili. Sema amen. So viumbe vinasubiriwa na venyewe viwekwe huru. So ukisha graduate kwenye hii level sasa ya mwili, unapewa mamlaka ya kuamrisha vitu. Viumbe hapa ni pamoja na vitu vingine vyote unavyojua wewe. Maana yake unashangaa kuna mguu umeparalyze. Kwenye mamlaka hiyo ya viumbe ni pamoja na mguu nao. So mguu kuanzia sasa nyoka, mguu unanyooka. Hiyo mamlaka ipo. Mkono hauko sawa, mifupa haiko sawa, tumbo mtu hapati ujauzito. Mamlaka hii ya viumbe haishi kwenye mimea. Mamlaka ulionayo baada tu ya kuokoka haikui kwa sababu una scripture nyingi za kwenye Biblia, una vitabu vingi kwenye Biblia. Hapana. Mamlaka ulionayo inakuwa baada ya wewe kukua. Na wewe unakuaje? Kuanza kuyaishi yale ambayo umeelezwa kama kanuni. Amen. Sasa tayari kwenye mamlaka ya kukemea pepo tumetoka. Tayari kwenye mamlaka ya kutawala mwili tumetoka. Tayari kwenye mamlaka ya kuamrisha viumbe tumetoka. Kuna kipindi nilikuwa naorodhesha miujiza ambayo nilikuwa nafanya miujiza. Lengo ni nini? Kila muujiza nikiorodhesha, nilikuwa nimeweka ahadi yangu kwamba nikifanya muujiza huu siurudi tena. Yaani ikitokea mtu mwingine anakuja, mwingine afanye. So kila muujiza nilikuwa naufanya, natiki pale kwamba huu nishafanya. Nasoma kwenye Biblia tena. Siku moja niko Tabora. Mama mmoja akaniambia mwanangu ana degedege. Nikakumbuka kwenye Biblia kuna ugonjwa wa degedege. Nikakumbuka huyu jamaa aliusovuje. Akasema, nikakumbuka vizuri, alimwambia mwanangu ana tabia mara aanguke kwenye moto, mara aanguke kwenye nini. Nikasema aha, huyu jamaa aliusovuje? Alikemea mapepo akaondoka. Kwa kumbe kila degedege kuna nini? Pepo, sio ugonjwa. So nikamwambia mama, unasema mwanangu anaumwa ugonjwa, nikamwambia hakuna ugonjwa wa degedege. Kuna pepo limevaa huo ugonjwa unaitwa degedege, ni pepo. Mama akabishana, hamna, wakipima wanaona, si damu, si nikamwambia hamna shida. Sasa wewe wahangaike kwanza, wakimaliza utaniambia. Mama akahangaika ikashindikana. Nilikuwa Tabora. Nikatoka Tabora nikaja Morogoro. Nikamwambia sasa tufanye jambo moja. Ukiumwa hospitalini unapiga simu au unaenda? Simnijibu. Mimi simuombe mtoto mlete. Mama akamleta. Akafika pale. Yaani kupima tu kwamba hivi nimegraduate. Hapa nakwambia nguvu ya kujichunga, nguvu ya kutunza mwili. Niko serious na Mungu, niambie kitu, nampenda Mungu kama nini? Ni mtu wa porini milimani. Kumbuka nafanya kazi Jumatatu mpaka Ijumaa, ni mwalimu. Ijumaa mimi napotea, naenda mlimani, narudi Jumapili. So amekuja pale nikamwambia sasa ili ujue kabisa kwamba mama, huu ugonjwa ulikuwa upone muda mrefu, ni kiburi chako na ubishi. Angalia jinsi mgonjwa anavyotoka kivepesi. Nikaenda ndani tu nikachukua tu kitaulo ambacho nilikuwa nacho kwa mlimani. Kitaulo tu ambacho nilikuwa nacho mlimani huko, ambacho kwa sababu kule mlimani hamna godoro, hamna nini. Kwa ili angalau usilale kwenye simenti, unaweka kuna dude tu kama lingozi ngozi tu unaweka hapo na vikuta huko huko unaweka hapo, lakini sisi usivute mahewa yale. Kwa hiyo hapa hivi unapolala unaweka kama kitambaa, kama kitaulo fulani tu hivi, ili pua isivute mahewa ya pale kwenye ile ngozi, kwa sababu jini inatumiwa na nani na nani. So nikamwambia tu angalia hiki kitambaa cha kawaida ambacho wewe umekiona cha kawaida kinatenda muujiza. Nikakichukua hiki kitambaa nikamfunga mtoto hapo hivi. Akavuta ile hewa. Mapepo alipiga kelele vibaya, mnafa nafaa kusema mpaka alikotoka. Si bibi yake, si nani, si nini. Kumbe bibi yake alikuwa na ugonjwa huo huo. Ila yeye alikuwa hajui kama una madhara kiasi hicho. Akapona.
Vyepesi. Hiyo ni nguvu ya nini? Ya mwili. Sijafunga tatu kavu nikaombee ugonjwa. Nguvu ya mwili. Okay, tuende kwenye hatua sasa ya tatu. Hii ni ya nne. Ya nne. Hii ni hatua nyingine ngumu, inaitwa mamlaka unaoipata baada ya kukua na kuwa mwana.